Mr. Speaker, nikiingia kwa mada, sisi kama watu wa one term na wale watu wa two term, tutafanyaje ndio uongee mtu akufuate kwa one term ama akuje kwa two term? Tukiangalia Mr. Speaker, hapo nyuma, sisi watu ambao tulikuanga watu wa two term, kuna watu ambao ni wenzetu walikuwa wanatukejeli hapa kabisa. Lakini saa hii mimi naona wale watu ambao walikuwa wanatukejeli, wanatupiga, wanafanya nini, ndio wameenda kwa two term. Mtu kama mimi mwenye nilikuwa wa two term nimerudi one term, yafaa uniulize ni kwa nini ulitoka huko. Ni moto gani ambaye ilikuchoma wala ni nini ilifanyika ukatoka huko? Kitu ambaye ilifanya nikatoka huko, Mr. Speaker, kitu ya kwanza waliniambia wanakuja kujenga affordable housing. Hii affordable housing walisema government inajenga, mtu ambaye analipa 5000 au 4000 kama mimi wasiniwekee pesa mingi, nikikuja nakuja kurent na 2500. Walipokuja Mr. Speaker, Ruto akabadilisha vitu, saa hii hawezi rent eti unanunua. Nitatoa wapi milioni 1 ya kununua hiyo nyumba? Na mimi mwenyewe hata sina, nalala njaa. Kitu namba 2, Mr. Speaker, mambo ya masomo. Ukiangalia masomo hapa nchini, Ruto amesema juzi saa hii amecollect pesa enough, ako na pesa kama zote, anataka kufanyia barabara na vitu zingine. Mbona usianze na masomo? Hiyo kitu Mr. Speaker inamtoa marks. Siwezi sema ni two term, is only one term as God stand. Kitu namba 3, Mr. Speaker, William Ruto alituambia mambo mengi, akasema sisi tunaenda bottom up. Bottom up, utoe mtu chini umupeleke juu. Na mimi nikienda huko Kileleshwa kufanya kazi nakutana na watu wameandika V8 lana. Huyo mtu atajuaje mtu wa chini mwenye huwa anatembea kwa mguu, huyo mtu ambaye ako kwa gari V8 ndiye anajifunza nayo? Mbona hawezi tengeneza maisha hapa chini? Sisi kama wananchi wa chini tuanze nayo, mahindi ishuke, watoto wasome, maisha ikuwe mzuri. Anaanza na hiyo. Kitu ya mwisho Mr. Speaker, nimeona watu wanasema wametoa watu wengine kwa sababu hawaendi na standing ya chama. Mr. Speaker, ukiangalia wale wenzetu ambao wanasema Mama Gladys Wanga, akina Joho, akina Mbadi, wanasema Sifuna anafanya makosa kama SG wa ODM. Kwa hiyo makosa wameenda wakakaa wakafanya NEC wakamtoa. Na mimi sioni makosa ya Sifuna Mr. Speaker, kwa sababu yeye anasema ukweli ya mwananchi. Au akisema baba aliwapeleka broad base akasema until 2027, mbona hao wanakuja na two term? Kwa hiyo broad base walisema two term ikapo ndani. Na wakisema hivyo hao sio viongozi ambao wanaweza ita mkutano pia NEC watoe. Sasa Mr. Speaker, vitu kama hizo ndio vitu hatutaki. Mbadi amekuwa juzi JKL live, JKA live. Alikuwa anasema Sifuna kwa hiyo makosa alitoa Ababu Namwamba, and for the same mistake anaenda kutoa Sifuna kwa makosa gani? Kwa sababu yeye ameenda kwa William Ruto. Na sisi tunajua siri Mr. Speaker, na mimi ninasema hapa, na huu ndio ukweli. Wale watu ambao walienda broad base hakuwa baba. Baba alilazimishwa wakati alikuwa chairman John Mbadi, Junet Mohamed, Gladys Wanga, Oparanya na wengine walienda huko, wakaenda State House, wakaenda wakakaa na William Ruto, wakaforce baba kukuja kukubali. Baba hakuwa na otherwise, ilikuwa tu kukubali aende broad based government. Lakini wasituambie sisi wananchi tulisema tunaenda broad based, waende waseme two term. Sisi tutakuwa na one term until 2027 tuweke mtu wetu. Asante Mr. Speaker.